Enyi waja wa Allah, watukufu wa Allah, ndugu katika imani ambao leo tumediriki kufika siku hii ya leo ya Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Shawwal. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika hili tumche Allah na tumchunge, tuzifuate sheria zake na amri zake, fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na kila sehemu, bila kujali kwamba Ramadhani imepita, kwa hiyo basi mambo mema yamepita. Tumchunge, tumheshimu, tumwabudu Allah fi kulli zamanin wa fi kulli makan. Na sio hilo tu, washkuruhu, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, an waffaqakum, pale alipokuwafikisheni, wa an'ama alaikum, na pale alipokuneemesheni, biikmali shahri, kwa kuukamilisha mwezi wa kufunga, wa shahri al-ghufran, na mwezi wa kusamehewa. Falaqad madha wanqadha, kwa hakika mwezi huo umeshaondoka na hukumu yake imeshapita. Wa huwa shahidun lilmuhsinina bihasanatihim, mwezi huo umeshashuhudia watu wema kwa mema walioyafanya. Wa shahidun ala al-asina biisyanihim, na mwezi umeshashuhudia na umeondoka kwa wale waliomaasi. Mwezi pia ulishuhudia wale waliomaasi. Faya laita shi'ri min alqubuli, nafasi iliyoje kukubaliwa wale ambao wamefanya matendo mema. Wa min almardudi, na ni hasara iliyoje wale ambao mwezi umeondoka na amali zao zimerudishwa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal istiqamata ala ta'ati llah, hakika kusimama na kusimamia na kutekeleza, kuwa na msimamo katika lile uliokuwa ukilifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, min ahammil umuri, ni katika mambo muhimu mno kuliko mambo yote. Wa min aladillati ala iradati alkhairi lilabdi, na kusimama kwako katika yale uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mwezi ukaondoka still ukaendelea kuyafanya yale mambo ya kheri, ni katika dalili za matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake juu ya mja wake. Wa anna al-i'rada anillah, na kwa hakika kumpa mgongo Allah, kuyakataa yale aliyoyaamrisha Allah na kuyakanusha kwa kutoyatenda yale aliyoyaamrisha Allah baada ya Ramadhani kuondoka. Wa an ibadatihi, na kuacha ibada baada ya Ramadhani kuondoka. Dalilun, huo ni ushahidi na ni dalili na ishara ala nuqsani iman, kwamba imani yako ni pungufu mno. Kwa nini ukaabudu mwezi wa Ramadhani na Ramadhani ikiondoka unaacha? Fastaqimu ilayhi fi jami'i alawqat, na muwe na msimamo katika nyakati zote za maisha yenu. Wataqarrabu ilayhi bila amali salihat, na mumkusudie na kumsogelea kwake yeye kwa kufanya matendo mema. Falilahu alladhi yusamu lahu wa yu'badu, kwani Mola ambaye alikuwa akifungiwa kwa ajili yake na akiabudiwa kwa ajili yake. Wa yurka'u lahu wa yusjadu fi shahr Ramadhan, na alikuwa akisujudiwa na watu wakirukuu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa ilahu fi jami'i al-azman, ndio Mola huyo huyo anayepatikana katika zama zote. Wama ajmal alhasana, ni uzuri ulioje, tatba'uha alhasana, uzuri kufuatiwa na uzuri. Ayuha almu'min ibadallah, ni uzuri ulioje baada ya Ramadhani kuondoka kuwa umefanya matendo mema. Sasa matendo yako mema unaendelea kuyafanya hata ndani ya mwezi wa Shawwal.
Wama aqbaha as-sayyi'a ba'da al-hasana, ni ubaya ulioje baada ya kufanya matendo mema, sasa mtu anafanya matendo mabaya. Fala tudayyi'u ibadallahi zamanakum, msipoteze enyi waja wa Allah muda wenu bure, mkateseka, mkajikalifu, mkajinyima mwezi wa Ramadhani, halafu Ramadhani inaondoka mkarudi katika maovu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fala tudayyi'u ibadallahi zamanakum billahwi wal ghafla, msipoteze muda wenu bure kwa kughafilika na kwa kuendelea na michezo ya kughafilika, wala msiharibu yale ambayo mliyatanguliza au mliyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Msiharibu ikhwanna fillah, min salihil amali, kutokana na matendo mema mlioyafanya. Wala tudhakiru ma safa lakum min alawqat wal ahwal, wala msijinyime mkajizuia kuendelea kuyafanya yale yote ambayo mlikuwa mkiyafanya katika matendo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, wa inna min alamati qubuli alhasana, kwa hakika alama ya kukubaliwa mema yako, alhasanatu ba'daha, ni kuendelea kuyafanya mema baada ya Ramadhani kuondoka. Hiyo ni dalili kwamba mema yako yamekubaliwa, funga yako imekubaliwa, toba yako imekubaliwa, sala zako, visimamo vyako, sadaka zako zimekubaliwa. Nini kinachoonyesha kwamba umekubaliwa? Alhasanatu ba'da shahr Ramadhan, ni kuendelea kuyafanya mema baada ya Ramadhani kuondoka. Hakika baadhi ya watu yajitahiduna fi shahr Ramadhan, wanajitahidi sana kuyafanya mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani, wayataabaduna, na wanajitahidi. Wallahi, unaona mwezi wa Ramadhani misikiti inavyojaa, unaona watu wanavyosoma Qur'ani kwa kupaiza sauti zao, unaona watu wanavyosimama qiyamul laili watarawih. Lakini Ramadhani idha nsalakha taraku, wanaacha vyote hivyo. Qala bi'sal qaumi, anasema ni watu waovu hao, ni watu wabaya. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamtambui Allah isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na Imam Hasani al-Basri huyu ni tabi'ina hafidhahullah, anasema Hasan al-Basri, la yakunu li'amali al-mu'min ajal duna al-maut, muda wa kufanya amali binadamu au muumini, hakuna muda wa kusema sasa huu ni muda wa kufanya na huu sio muda wa kutokufanya. Watala qaula Allah ta'ala, na akasoma aya iliyoko kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah Mola wako mlezi mpaka hadi mauti yanapokufika. Usimwabudu Allah mwezi wa Ramadhani tu, Ramadhani ikiondoka na wewe unaondoka. Hapana, Qur'ani inasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Jana tu misikiti ilikuwa inafurika watu bilmusallina, wasaliji walikuwa wakijaa. Jana tu mamluatun bidhakirina, misikiti imejaa watu wanaofanya dhikri. Qad irtafa'at aswatahum bitilawati kitabillah, sauti zao zilikuwa zikisikika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasahiru layalihi, na walikuwa wakikesha usiku birukui wasujudi walqiyam wattauba walistighfar, hao walikuwa wakisikika. Warafa'u akufahum bitadarru'u lilmaliki dayyan, na walikuwa wakionekana wanainua mikono yao kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme wa wafalme, yarjuna fadlahu wa ihsana, wakitaraji fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala.